Uongozi wa Simba umeingia kwenye hiyo pressure. Juzi namsikiza afisa habari wa klabu ya Simba anasema tumemaliza msimu, uso muda kulaumiana.
Ndio.
Huu ni muda wa kila shabiki, kila mwanachama kutoa maoni yake, mchezaji huyu amecheza vipi, huyu anafaa, huyu hafai.
Ndio.
Kauli kama hii wakati mwingine inanifikirisha kuyaamini maneno ya ndugu yangu, rafiki yangu Nasoro Yanga kusema inawezekana ikawa umeenda kushabikia timu ya wahuni.
Inawezekana.
Katoa ile kauli. Kila timu inafungwa.
Ndio.
Wewe mwaka wa 4 na watu tu hawajui.
Ndio.
Huu mwaka ambao Yanga anachukua ubingwa ni mwaka wa 4 mfululizo. Wakati huo Simba katoka kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Yaani Simba alihitajika kulalamika zaidi msimu unaokuja Simba akikosa tena ubingwa.
Okay. Wanabidi watulie.
Sio, unaona vizuri? Lakini kwa sasa lazima wakubali kilichotokea msimu huu. Wawe watulivu msimu huu. Kwamba kilichotokea msimu huu kinawezekana. Tutaenda vipi msimu ujao?
Ni siku tena nyingine nzuri ambayo Mwenyezi Mungu amebariki shani yake na neema zake nyingi, tumeweza kukutana na leo kutupa pumzi kwa mara nyingine, wanabipo pamoja na wanasoni kuja kukiangazia yale ya kimichezo ambayo yamepita, lakini kikubwa zaidi kutazama mchezo wa kesho, Yanga dhidi ya Singida Black Star pale fainali ya CRDB Federation, kama ataweza kutoa mara mbili Yanga African katika visiwa vile vya Zanzibar, ardhi ambayo imekuwa ina bahati sana kwa Yanga. Je, itakuwaje? Na Dosa tuliweza kuzungumza naye mara nyingi sana akiwa anaitetea timu yake fulani. Leo sijui itakuwaje kuhusu atakuja kuongea nini kuhusu ile timu ambayo alikuwa anaitetea mara nyingi. Hatukuweza kupata naye muda mzuri, lakini leo nadhani tutapata wasaa mzuri wa kumsikiliza mwanzo mpaka mwisho. Nimemfuata nyumbani kwake hapa. Mambo sijui atakuwaje. Dosa, mambo vipi?
Mambo poa, inakuwaje?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Umepiga jirani.
Jirani ndo nini?
Mnatazamana.
Ndo nini jirani?
Mbosso huyo. Anakwambia basi kama penzi ndo ya maji ishakuwa ishajaa na inamwagika.
Hatari sana, hatari. Mbosso anatokea wapi?
Mbosso.
Tanga wapi?
Mbosso huyo. Jamaa si mtu wa wapi?
So Mtanga huo.
Itakuwa maana anaweza weza kama kwenu.
Unajua yale mambo alikuwa nayo Kasimu Mganga yale. Mmoja msanii mkubwa sana kutokea Tanga.
Anatia mambo fulani.
Unajua Tanga tunaonekana ni watu wenye mashauzi sana.
Na jeuri.
Na jeuri. Lakini Tanga alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametupa vipaji.
Vipaji.
Tunajivunia sana. Tanga tuna wachezaji wa football wengi sana, kina Bakar Nondo Mwamnyeto, Juma Mahazi, wapo wengi, kina wale, kina wapi wale, kina Ufudu, kina Fikirini Bakari, kina Mwaita Gereza, kina Abdi Banda, tuko wengi.
Alhamdulillah. Ndio. Ndio. Na bila kusahau rais.
Hapo pabaya hapo.
Baba.
Lakini pia naibu waziri wa michezo tunaye kutokea Tanga.
Naibu waziri tunapanda vyeo.
Naibu waziri wa michezo kutokea Tanga.
Alafu
Shawa mwakani huenda akawa ni waziri wa michezo.
basi inshallah tuombe Mwenyezi.
Lakini bila kumsahau rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF anatokea Tanga.
Wale Skaria.
Mwamba wao.
Mwamba kabisa.
Kabisa, hatari sana. Watu hawapendi nikamtaja, lakini hakuna namna.
Lazima umtaje.
Hakuna nyakati lazima uzungumzwe. Yaani dunia inakusubiria muda wako, ukifika utazungumzwa. Kwa hiyo huu ni muda wa Wallace Karia kuzungumza.
Bwana Dosa, tumezungumza juu kwa juu.
Niambie.
Nataka tusimame kwa wadau ambao wamekuzoea ukweli na uwazi. Leo nataka unyoshe. Umeona? Migogoro imetokea mingi. Sasa sijajua tuanze na mchezo wa kwenu au tumalize ili swala la sakata la migogoro ili mambo yaeke sawa kuhusu wewe. Watu walikuwa na dauti sana ukizungumzia Simba kwa namna vile ilivyokuwa inafanya vizuri. Nataka leo useme kwa nini ulikuwa unaizungumzia Simba kuanzia mwanzo mpaka pale ilipofikia sasa hivi na haijaweza kuchukua kikombe chochote. Na kwa nini imani yako bado inajenga au imani yako bado itakuwa inabomoa kama mdau wa soka?
Huwa sasa hivi napata wakati mgumu sana kuizungumzia Simba.
Unapata wakati mgumu.
Mgumu sana.
Kwa nini?
Moja ni kwa sababu inawezekana Simba haja succeed msimu huu uliomalizika.
Ndio.
Kwenye CRDB, kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye mashindano ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Kwa hiyo chochote utakachokisema kuhusiana na Simba hivi sasa itakuwa ni sawa sawa unatongwa maji kwenye kinu. Lakini for sure kabisa lazima tuwapongeze Simba. Yeah, lazima tuwapongeze Simba kwa sababu haikuwa kazi rahisi kwa Simba kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio.
Lakini vile vile pia Simba haikuwa ni kazi rahisi kumaliza nafasi ya pili kwenye kombe la Afrika. Nafasi ya tatu nafikiri itakuwa ni kule kwenye CRDB Bank Federation baada ya kutolewa na Singida Black Stars. Yeah, Singida ameenda final, anaenda kucheza na Yanga.
Ndio.
Unajua Bipo na Sony, ni ngumu sana mtu wa Yanga kuizungumzia Simba.
Kabisa.
Na ni ngumu sana mtu wa Simba kuizungumzia Yanga negative way. Yani positive way. Yani ni ngumu sana.
Ndio.
Na ndio maana mimi nikiwa kama vile shabiki wa Yanga, wakati naizungumzia Simba kwenye njia za positive, kuna watu walikuwa wanahisi kwamba mimi natumika na watu wa Simba.
Kabisa.
Lakini for sure kabisa hakuna kitu ambacho mimi nanufaika kutoka kwa watu wa Simba.
Hakuna kitu ambacho tunanufaika.
Nilijitahidi tu kuwazungumzia kwa kuwa wameonyesha msimu wako tofauti kweli, na walikuwa tofauti.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia ligi kuu ya Tanzania, mtu ambaye alikuwa mwenye nafasi kubwa kuchukua ubingwa msimu huu ni Young Africans na Azam FC.
Ah, okay.
Sio unaona vizuri? Mtu ambaye alikuwa mwenye nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu uliomalizika ni Yanga akifuatiwa na Azam. Yaani Azam yeye ndo alikuwa aweke bato yeye na Yanga kwenye kugombania ubingwa. Ina maana kama Azam angekuwa yuko bora zaidi, ile mechi ya mwisho tungemuondoa Simba alafu tukaenda kumpeleka Azam kapeleke ushindani dhidi ya Yanga.
Okay. Mechi ya tarehe 25.
Mechi ile tarehe 25 ambayo ilikwenda kuamua nani anakuwa bingwa ligi kuu NBC.
Ndio.
Lakini Azam ameshindwa kutumia ubora wa wachezaji wake. Azam ameshindwa kutumia ubora wa timu yake. Inawezekana ikawa kuna namna Azam naye ananyongwa ili mtu fulani asogee, ili watu fulani wasogee. Lakini ukikiangalia kikosi cha Azam na ukiangalia kikosi cha Simba vilikuwa viko tofauti kwenye ukubwa na ubora.
Ndio.
Azam walikuwa na kikosi bora sana kuliko Simba Sport Club. Lakini sasa Simba inawezekana ikawa imetumia jina lake, sisi si Simba. Simba naona vizuri.
Ndio.
Na ndio maana Simba akasema ah, no, haiwezekani. Sisi jina letu ni kubwa, sisi timu yetu ni kubwa, lazima tupambane kuhakikisha tunachukua ubingwa. Ndio maana mimi leo akitokea shabiki wa Simba anaamua tu kulaumu mpaka uongozi. Unajua mimi wakati mwingine namuona kama vile hajui mpira.
Hajui mpira.
Yeah, exactly. Kwangu mimi.
Mtu ambaye analaumu uongozi.
Kwangu mimi.
Unaona mambo yanaenda sawa.
Sawa. Au waulize tu vizuri watu wa Simba.
Ndio.
Wakati Simba inakwenda kucheza fainali, si ndio? Ya kombe la Afrika. Mashabiki hao walikuwa wako wapi? Wanasema viongozi hawafai.
Ndio.
Lakini jiulize kwa nini Simba mashabiki wao wanalalamika sana baada ya kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Wao Simba kwa akili zao walitarajia kwamba Simba itachukua bingwa. Wakati ukienda kwenye mipango ya Simba yenyewe kupitia management yao, walitoa statement mwanzoni kabisa, sisi tunatengeneza timu.
Kweli kabisa.
Sijui maneno vizuri.
Ndio.
Unatengeneza timu, umekwenda kumaliza nafasi ya pili kwenye kombe la Afrika.
Ndio.
Unakwenda kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu dhidi ya mshindani wako namba 1 Young Africans. Lakini bado mashabiki wao wanawatukana viongozi wao.
Wanakupigia.
Sio unaona vizuri?
Ndio.
Bado mashabiki wao wanakuambia hawana imani na viongozi wao. Wakati kipindi kile viongozi wanaambia sisi tunatengeneza timu, wao mashabiki kwa kuwa wanaimba ile slogan sisi tunatengeneza timu. Unaelewa bibu? Hawa mashabiki hawa Simba hawa, tena wale wenye kindaki ndaki, walikuwa wanasema Wakishinda wanatuambia sisi ndio tunatengeneza timu. Wakifungwa wanatuambia sisi tunatengeneza timu. Sasa iweje wanafungwa na Yanga goli 2? Wanaolaumu uongozi. Na bahati mbaya uongozi wa Simba umeingia kwenye hiyo pressure. Juzi namsikiza afisa habari wa klabu ya Simba anasema tumemaliza msimu, uso muda kulaumiana.
Ndio.
Huu ni muda wa kila shabiki, kila mwanachama kutoa maoni yake, mchezaji huyu amecheza vipi, huyu anafaa, huyu hafai.
Ndio.
Kauli kama hii wakati mwingine inanifikirisha kuyaamini maneno ya ndugu yangu, rafiki yangu Nasoro Yanga kusema inawezekana ikawa umeenda kushabikia timu ya wahuni.
Inawezekana?
Umekwenda kushabikia timu ya wahuni.
Okay.
Kwa sababu kiongozi kweli
Ndio.
hawezi akatoka front ya watu akawaambia toeni maoni yenu, mchezaji huyu anafaa, mchezaji huyu hafai. Mchezaji huyu ametusaidia, mchezaji huyu hajatusaidia.
Ndio.
Mashabiki wenyewe ndio hawa kina Kizinga na nini kina Mandala.
Mandala analia kabisa.
Sasa shabiki kama huyu ambaye ameumizwa na mechi kutoka tarehe 15 kwenda 25, unaenda kumwambia toa maoni yako na kashafungwa goli 2 na Yanga.
25.
Unafikiri anatoa maoni gani? Mmoja atasema Mangungu hafai. Pili atakwambia wewe afisa habari pia tuachie timu yetu.
Wachezaji wako sawa.
Atakwambia wachezaji wote hawafai.
Hawafai.
Unajua kuna mambo kama msemaji, kama kiongozi ni ya kuyazungumza ndani, sio kuwaleta hivi hadharani kila mtu aone.
Ndio.
In public ina mambo mengi, kila mtu ana hisia yake. Msemaji anawaambia mashabiki watoe maoni, na mimi nasubiri maoni ya mashabiki wao, lakini kwenye haya mashabiki kuna mmoja atasema afisa habari, wewe ondoka, umesababisha sisi kupoteza msimu huu. Si umeelewa vizuri? Simba mimi sijui na utazamaji mpira, lakini mimi sioni Simba kama ina timu mbaya
Ndio.
kiasi ya kwamba kila shabiki wa Simba anaamua kuwashutumu uongozi wake. Hivi kuna timu mbaya kama Manchester United? Eh?
Watu wamekosa ubingwa mara 6 mara 13.
Na msimu huu wamekuwaje?
Lakini bado mambo yako vile vile.
Msimu huu wameelekea kushuka daraja. Lakini hujasikia mashabiki wao au msemaji wa timu akawaambia mashabiki toeni maoni, mchezaji gani anafaa, mchezaji gani hafai.
Kwa kuna vitu Simba wanavikosea baadhi.
Sana sana.
Wanabidi warekebishe sana.
Yaani wawe tu cool. Hiki ni kipindi kigumu. Tunafahamu hapo kwenye kipindi kigumu.
Ndio.
Wanachotaka kukaa wafanye assessment kwamba mwalimu huyu tutaendelea msimu huu, mwalimu atoe mapendekezo.
Ndio.
Mchezaji huyu mimi ananifaa, mchezaji huyu anifai. Lakini kuwaambia mashabiki, kila shabiki atoe maoni yake, mchezaji gani amecheza vizuri, amecheza vibaya,
Swala gumu hili.
gumu sana. Mimi sikutarajia mtu kama Ahmed Ally anaweza akatoa ile kauli. Kila timu inafungwa.
Ndio.
Wewe mwaka wa 4 na watu tu hawajui.
Ndio.
Huu mwaka ambao Yanga anachukua ubingwa ni mwaka wa 4 mfululizo. Wakati huo Simba katoka kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Yaani Simba litajika kulalamika zaidi msimu unaokuja Simba akikosa tena ubingwa.
Okay. Wanabidi watulie.
Sio, unaona vizuri? Lakini kwa sasa lazima wakubali kilichotokea msimu huu. Wawe watulivu msimu huu. Kwamba kilichotokea msimu huu kinawezekana. Tutaenda vipi msimu ujao? Lakini tukianza kurupia na maneno, maana sasa hivi nasikia kuna timu Mangungu, kuna timu Mo Dewji.
Naona press.
Kila siku ana press. Na taarifa ambazo ninazo kwamba kila mtu kachukua watu wake kufanya press.
Unasema? Kila mtu?
Yaani kule kwa tajiri na watu wake maalum wanafanya press. Na huku kwa Ngungu Boy kuna watu wake maalum wanafanya press. Lakini kwangu mimi Sioni kwamba hiki kitu ni kizuri.
Ndio.
Mimi nadhani na mimi natamani wasimame pamoja kuangalia ni namna gani watarudi msimu ujao kuja kuleta upinzani dhidi ya Young Africans.
Dhidi ya Yanga Africans.
Kwa sababu nchi hii, ligi yetu hii, wa kumfunga Yanga ni Simba na wa kumfunga Simba ni Yanga.
Fanya masiala inaweza ikawa kama ile 2030.
Wewe angalia vizuri tu. Angalia vizuri. Msimu huu Simba kafungwa na nani?
Kanza na Yanga.
Na kamaliza na Yanga. Hakufungwa na timu nyingine yote.
Ndio.
Sio unaona vizuri? Msimu huu Simba kafungwa na nani? Na Yanga tu. Msimu uliopita Simba alikufa zaidi ya mechi 3, mechi 4. Msimu huu kafungwa mechi hizi 2 na kwenda kufungwa na timu ambayo ina wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu
Okay. Kuliko wao.
kuliko wao. Hiyo ni liko wazi.
Ma MVP wale walikuwa wanatuletea
Jinchazi ya ua.
Simba Day.
Sasa Jinchazi ya ua.
Mapambo wanakuuliza yuko wapi?
Sikiliza. Jinchazi ya ua ameshafanya kila kitu kwenye ligi hii.
Ndio.
Wala hana deni. Mimi binafsi simdai. One season top scorer. Nani ambaye amefanya hivi? Kamara unamdai?
Kamara kafanya
Msimu wa kwanza clean sheet ngapi?
19.
Unamdai? Lakini sasa issue ya mashabiki wetu wa Tanzania wakifungwa na timu ambayo ina ushindani nao, hiyo ni kosa kubwa sana. Yaani kama ni serikali tunasema ni kosa la jinai hilo. Lakini kwa namna Simba ilivyomaliza msimu huu, Simba alikuwa bora juu ya yani Simba, yani yeye alikuwa chini juu ya timu moja tu ambayo ni Yanga peke yake. Azam ambaye alimfunga Yanga, Azam kakalishwa na Simba. Tabora ambaye alimfunga Yanga, Tabora kakalishwa na Simba.
Nje ndani.
Nje ndani. Hii mashabiki hawana shukrani, hawasahau. Wewe angalia vizuri jana afisa habari wa Tabora, dadangu Christina, anawaambia Yanga shangilieni, lakini msisahau kwenye ubingwa wenu mlikufa goli 3 na Tabora FC. Sio unaona vizuri? Shangilieni, lakini msisahau kwamba msimu huu ambao nyinyi mabingwa
Kuna mtu aliwaharibia mudi.
tumewapiga goli 3 na mabao 3
Tena nyumbani.
tena nyumbani. Na akaenda mbali afisa habari wa Tabora akasemaje, na msimu ujao mtatuchangia pointi 6 na magoli na itategemea na idadi yake. Lakini kuna afisa habari mwingine yote anasema sisi tumefunga Simba zaidi ya Yanga.
Amna.
Sasa ukizungumza vitu kama hivi, kuna mtu atakwambia unaitetea Simba.
Na kwa nini hujaonekana kwenye supu ya ngamia?
Ukizungumza vitu kama hivi, kuna mtu atakwambia wewe unaitetea Simba. Lakini vitu ambavyo viko very straight kabisa.
Ndio.
Simba msimu huu licha kwa watu wanaizungumzia kwamba ni timu mbovu, lakini Simba kafungwa mechi hizi 2
Na mtu mmoja.
tena na mtu huyu mmoja, na huyo mtu ndio alikuwa bingwa.
Okay.
Kwa hiyo Simba msimu huu kafungwa na bingwa. Ndio maana wakati jana nacheki kwa mitandao nikakutana na clip moja nasema rafiki yangu Miraji anawashauri Simba watafute wachezaji wa kuja kuifunga Yanga.
Wafumulate management yao.
Watafute wachezaji wa kuja kuifunga Yanga tu. Huyo ameamini kwamba hakuna timu inayotusumbua hapa Tanzania kama Yanga.
Okay.
Na ni kweli. Mechi 5 mfululizo. Kwenye mechi 5 mfululizo, mechi 3 Simba hajapata goli dhidi ya Yanga. Simba sasa hivi anatakiwa iumize kichwa dhidi ya Yanga, sio iumize kichwa dhidi ya Tabora.
Ndio.
Sio dhidi ya Azam, hamna. Akatafuta wachezaji ambao wanaweza kucompete dhidi ya nani? Ya kina Diarra, kina Khalid Aucho, kina Pacome Zouzoua na kina Prince Dube na kina Duke Abuya. Lakini vingine vyote Simba yanakula tu.
Na mbali zaidi anakuambia hawana washambuliaji makatili. Ina maana Yanga wana washambuliaji makatili.
Ni mchezo wa maoni. Hapo ni mchezo wa maoni.
Ndio.
Kaangalia wachezaji washambuliaji wa Simba. Kaangalia wamechangia mabao mangapi. Ateba ana goli ngapi?
Ana goli kamaliza na goli 13.
Mukwala kamaliza na goli ngapi?
Ana goli 13 pia.
Jinchi Azeu ana goli ngapi?
19.
Unataka magoli gani?
Wanakuambia ana washambuliaji makatili. Unajua kwa mimi nilivyomuelewa kwamba wanacheza na timu kidogo ambazo wanaziweza, wakikutana na timu zenye uwezo mkubwa. Tukiangalia kama kwenye mashindano ya shirikisho, sijamuona Simba akipata goli nyingi zaidi. Au umeona katika mechi
Goli nyingi ni goli ngapi? Hapa mfano unataka.
goli nyingi inamaanisha tatu tatu kwenda juu, nne kama tulivyomzoea, hatujaona hicho kitu.
Lakini umemzoea Simba ameruhusu goli mbili. Kwa sababu ukisema kwamba hakufunga goli nyingi 3, 4 na kuendelea, lakini nawe pia uje nyuma useme Simba ni miongoni mwa timu ambayo haijaruhusu mabao mengi,
Kwa wamepunguza hivi, wamepunguza na hivi.
utasema naitetea Simba.
Mimi sijasema hivi.
Ndio, yani hapo ndo maana yake.
Sisi tushazoea mechi ya mwisho mtu anamgonga 7.
Unajua mimi kumbukumbu yangu Simba ameruhusu goli 4 kwenye mechi mbili za mwisho. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kule alifungwa goli ngapi kule Morocco?
2.
2. Huku Tanzania akafungwa tena goli 3.
1. Fungwa 1.
Lakini nenda kaangalia clean sheet za Simba kwenye CAF Confederation.
Mambo ya kama ana ulinzi, una ulinzi imara wa Simba.
Kwa hiyo bwana Ahmed Ally alichokosea kwangu mimi ni kupeleka mawazo ya kujenga timu kwa mashabiki wao
Okay. Walibidi wakae watulie.
wenyewe kama bodi, kama uongozi, waone ni namna gani watarudi vizuri msimu ujao kuja kuikabili Yanga.
Okay.
Na mimi naungana na rafiki yangu Miraji, Simba ije mwakani kwa ajili ya kuja kujiandaa kumfunga Yanga tu, sio hao wengine.
Okay. Wamfunge kwanza bingwa.
Yaani Simba msimu ujao kama anakosa kikosi cha kuja kumfunga Yanga, ligi yetu itakuwa kama ligi ya nani
Ambaye ndo bingwa.
ambaye ndio bingwa. Yaani ligi yetu itakuwa kama ligi ya wapi kule? Spain nani Ufaransa, au ligi ya Italy kipindi kile Juve anachukua mara 10, au ligi ya nani ya Ujerumani.
Ufaransa. Kila siku PSG. Bayern. Okay.
Bayern imekuja kupata nani ushindani baada ya Alonso kupewa ile timu.
Leverkusen.
Mpira tunafuatilia she.
Sawa sawa.
Maisha yetu mpira. Lakini hatubeti.
Lakini
Hatubeti.
mbona umejiwahi sana huko?
Yaani nimesema hivyo mapema ili usije ukaniuliza tena.
Kama likija shirika likikupa ofa la Outsi uwatangazie inakuwaje?
Hapana.
Unakataa.
Hapana.
Unakataa. Milioni 10 kama kule ulivyokuwekea.
Hapana. Hapana. Nimesema hapana she. Pesa sio kila kitu kwenye maisha.
Bwana Dosa, tuhamie upande wa pili tuwatazame Young African ambaye anaenda kucheza fainali yake ya pili sasa pale visiwani Zanzibar, ikiwa ni mfululizo wa mdhamini mpya CRDB Bank.
Na
Singida Black Star watu wameshazoea kwamba kumuona Yanga akipata ushindi chanya zaidi kuliko Singida, na Singida tunajua na kikosi kizuri sana. Zile tetesi ambazo watu wanazosema kwamba huenda likawa ni tawi lake, hatutashuhudia mcheza mzuri kama tunaotegemea.
mimi ninachoamini, bado naamini Young Africans timu bora kuliko Singida Black Stars.
Ndio.
Lakini pia ninachoamini Singida ina wachezaji waliokuwa bora. Kama Singida akiingia uwanjani kwa kuamini na yeye ana nafasi ya kuchukua ubingwa, mechi itakuwa ni nzuri sana.
Okay.
Lakini kama Singida akiingia uwanjani kwa nadharia zinazoishi huku nje ya uwanja, mechi haitakuwa nzuri.
Mechi itakuwa nzuri.
Mechi haitakuwa nzuri.
Itapoteza mvuto.
Itapoteza mvuto.
Okay.
Kwa hiyo ndugu yangu Hussein Masanza, ili fainali iwe bora, Ni lazima watume awaambie wachezaji wake wao kama wana Singida wanahitaji lile kombe.
Wanahitaji?
Lile kombe.
Okay.
Na sisi kama wanayanga tushamwambia Ally Kamwe akawaambia wachezaji tunalihitaji lile kombe. Ina maana wachezaji ukishawaambia hivyo, mentality yao, morali zao, spirit zao unazipeleka wapi? Uwanjani. Brother, Singida ina wachezaji. Ina wachezaji ambao wanaweza wakacheza Simba, ina wachezaji ambao wanaweza wakacheza Young Africans. Na bahati nzuri mechi inaenda kuchezwa Zanzibar, moja ya kiwanja bora kabisa.
Watu walikosa finali bana.
Hatukatai ule uwanja wa Liti ni uwanja mzuri, lakini huwezi ukafananisha na uwanja wa Amaan Complex.
Ndio.
Bonge moja la uwanja. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia fainali nyingine bora baada ile ya kombe la shirikisho. Zanzibar ni wakati wao.
Wanabidi wa enjoy.
Wanaona enjoy sasa hivi.